Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Tunasoma Zaburi sura ya kwanza mpaka sura ya 8. Zaburi ina mambo mengi sana ya kujifunza. Leo tunajifunza mbinu ambazo zitatusaidia kufanikiwa katika maisha yetu. Mbinu ya kwanza, epuka kwenda katika shauri la wasio haki. Wasio haki ni watu wa namna gani? Ni wale watu ambao hawamwamini Mungu. Hawa ni watu ambao wanaamini walikuwa nyani tu, baadaye wakageuka wakawa binadamu. Hawaamini kama Mungu yupo. Mbinu ya pili, epuka kukaa barazani pa wenye mizaha. Watu wenye mizaha ni watu ambao wanatania, wanaleta utani kwenye masuala ya Mungu. Kwa mfano, kuna siku moja niliwahi kuona mtu ameposti ameandika, hebu fikiria siku moja upo chooni, halafu kuna Biblia na kuna cheki ya milioni 50. Umeshamaliza haja yako, maji hamna, utatumia nini kujifutia? Kweli Biblia ndio ya kuitolea mfano wa namna hiyo? Yaani unaona kabisa huu ni mzaa wa kipepo kabisa. Na watu wana comment, wanafurahia kabisa, wanacheka wengine, oh, kuna ukurasa wa mwisho kule nitauchana. Sijui mwingine anasema, yani nyie, hiyo ni mizaha, wewe unachukulia kitu cha kawaida, lakini ni chukizo kubwa mbele za Mungu. Wewe unamchukuliaje Mungu kwa mfano? Kwa hiyo ina maana wewe kama ulikuwa mojawapo wa kucomment hiyo mizaha, na wewe unahusika katika kumchukiza Mungu. Ukiona mizaha ya namna hiyo, ukiweza kukemea, kemea, huwezi kaa kando. Ukishiriki tu unamkosea Mungu. Tafakari sheria ya Mungu mchana na usiku. Kutafakari sheria ya Mungu manake unaifikiria, Badala ya wewe kila siku kufikiria madeni, kufikiria nani alikuudhi, kufikiria miziki ya kidunia katika akili zako, tafakari neno la Mungu. Na hata ukienda kulala, tunaambiwa tafakarini vitandani mwenu. Na mbinu nyingine, uwe na hofu ya Mungu wala usitende dhambi. Hofu ya Mungu ni namna ile ambayo wewe unampenda sana Mungu mpaka unaona kabisa hakuna haja ya mimi kumtenda Mungu dhambi. Kwa nini nimtende dhambi? Kwa jinsi anavyonipenda, kwa jinsi alivyonibariki, nafanya dhambi ili nipate faida gani? Wakati dhambi inamchukiza. Na mbinu nyingine, shika yaliyo bora. Yaliyo bora ni yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, manake sheria zake ndio unatakiwa uzishike. Yaani hapo utakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya maji. Mti ukipandwa kando kando ya maji huwa haunyauki, na utakuwa unazaa matunda kwa majira yake. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Yakifika majira ya wewe kufungua duka lingine, unakuta mambo yamekaa sawa, milango imefunguka. Haya, kama hujaolewa, hujaoa, yakifika majira ya wewe kupata mwenzi, hakuna vizuizi, unapata mwenzi aliye sahihi, mnafunga ndoa, mnafurahia maisha. Yaani kila jambo ambalo Mungu amelikusudia kwako, yakifika majira yake, halisumbui, hakuna kizuizi, mambo yanaenda vizuri kabisa. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, naomba unisaidie niweze kulifuata na kulitii neno lako. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.